Mechi za timu mwenyeji. Lakini eneo lingine ambalo limefanyiwa marekebisho, limezingatia marekebisho ya kanuni au sheria 17 za mpira wa miguu. Tunajua sheria 17 za mpira wa miguu zimefanyiwa marekebisho. Moja ya marekebisho ni watu wa benchi la ufundi nao watakuwa wanaonyeshwa kadi na refari, kwamba hakuna ile ordered off kwamba tu anakwambia nenda jukwaani, hapana. Atakuwa anakuonyesha kadi, kama akitaka ni nyekundu atakutoa kabisa kwenye benchi, lakini ana uwezo wa kuonyesha kadi ya njano. Kwa hiyo marekebisho yamefanyika hayo ili kuweka adhabu kutokana na mabadiliko hayo ya sheria 17 za mpira wa miguu. Eneo lingine ambalo tumeliangalia ni kwenye swala la live match. Tunajua lilitokeza changamoto kwenye playoff msimu uliopita. Kwa hiyo tumeliwekea kanuni kwamba mamlaka bado yanabaki kwa muendeshaji na mwenye ligi pale atakapoona kuna mahitaji ya mechi yoyote kwenda live ataelekeza na mechi itakwenda live. Lakini vile vile kwa upande wa timu, timu yoyote ambayo itataka kurekodi kumbukumbu za mechi zake kwa ajili ya matumizi ya kwake, sio ya kibiashara, kwa ajili ya matumizi ya kwake yenyewe, na yenyewe imewekewa kanuni, kwa hiyo itakuwa inaruhusiwa kufanya hivyo. Lakini marekebisho mengine yamekwenda kwenye wachezaji wa kigeni. Swala la wachezaji wa kigeni limebaki wachezaji wale wale 10, lakini marekebisho yaliyofanyika ni kwamba yamezingatia sheria za nchi. Ili mchezaji wa kigeni awe cleared, kuna vitu anatakiwa kuvitekeleza au kuvikamilisha kwa mujibu wa sheria za nchi, ikiwemo masuala ya vibali vya kuishi kwa maana ya residence permit na masuala ya vibali vya kazi kwa maana ya work permit. Kwa hiyo eneo limewekewa mkazo kwenye maeneo hayo. Lakini kwenye upande wa usajili napo mkazo umewekwa kwamba timu kila msimu timu inatakiwa katika kikosi itakachokuwa imekisajili cha timu ya kwanza kwa maana ya senior team, lazima kuwepo na promotion ya wachezaji wasiopungua watatu kutoka kwenye timu za vijana kwa maana ya under 17 na under 20. Kwa sababu hili ni eneo vile vile limeangaliwa kwa maana ya club licensing, kuwepo mwendelezo, watu wasiwepo kwenye timu za vijana wajulikane wanakwenda wapi, lakini tuwe na timu za vijana za kweli kweli kwamba watu wanajulikana. Na hili mkazo wake ni kwamba mchezaji hawezi kusemwa tu ametoka kwenye under 17 au kwenye under 20 anapandishwa kwenda kwenye timu ya wakubwa, kwa sababu rekodi ziko TFF, ni mpaka TFF ithibitishe kwamba mchezaji ni kweli alikuwa kwenye timu ya under 20 labda ya Ndanda au under 17 ya Mbao. Kwa hiyo na hili ni sharti kwamba usajili wote hauwezi kupitishwa mpaka sharti hilo lizingatiwe. Kwa upande wa makocha kwa maana ya sifa, kamati ya utendaji imebakiza sifa kama zilivyokuwa, kwa maana ya kwamba kwa timu za Premier head coach anatakiwa awe na leseni kuanzia B ya CAF, na kwenye ligi daraja la kwanza na la pili kuanzia leseni C ya CAF. Kwa hiyo marekebisho yamefanyika kwamba kuanzia msimu sasa unaokuja baada ya huu, ndio watu wa Premier League wanatakiwa kuwa na leseni A na watu wa daraja la kwanza license B. Kwa nini kamati imefikia uamuzi huo? Ni kwamba tunajua wote kwa kipindi kirefu hapa CAF walisimamisha hizo course kwa sababu wanarekebisha mitaala. Kwa hiyo ikaonekana hakuna sababu ya kuzi upgrade hizo qualification, isipokuwa tu kwamba msisitizo umetolewa kwenye clubs kwamba wana makocha lazima waendeleze kama wanataka kuwatumia ili kuhakikisha wanafikia sifa ambazo zinatakiwa. Kwa hiyo hayo ndio maeneo makubwa ambayo yamefanyiwa marekebisho.